What the fuck?
What the fuck? Even me, I'm surprised. Ile. What the fuck? Even me, I'm surprised, my dear.
My people, finally Kenya iko kwa Epstein files. Kenya is always notorious everywhere. Yani, if you've not seen the dark side of the world, then you've not landed yourself on the Epstein files. I was actually concentrating on South Africa, Jacob Zuma, until I saw an email written Kenya and I was shocked. What do you mean? Hmm? Kumbe kulikuwa na children trafficking whereby Jeffrey Epstein alikuwa amekuwa promised a small child, mmoja hata wawili, boys or girls. And what do you mean from Masailand na Nairobi? Where? Hey, Kenya. I've seen Kenya, it's number one from East Africa. Nimeona Somalia, tuko na South Africa pia. Hey, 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 hey. Yenyewe dunia iko na mambo. Mm-mm. If you've not actually watched the videos of the Epstein files, then wewe uko nyuma. Tafuta uzita. Ziko Telegram, ziko kila mahali. Watch them. Aluta.
Kenya is just being casually mentioned in these Epstein files, and I'm wondering, were Kenyans involved in this entire Jeffrey Island mess? Considering Kenya is ranked number 4 in Africa, number 1 East Africa in organized crime. Na huko ndani kuna human trafficking. Were Kenyans involved in trafficking these kids kwa Jeffrey Island? Hmm? Were we involved? Then kuna Sultan fulani hapa alisema alikuwa na meeting na president wa Kenya. We don't know what they were discussing. Then Masai Mara is just casually mentioned. Masai Mara, Masai Mara, Masai Mara. Was Masai Mara a hotspot for these individuals? We do not know. Can we dig and find out more information about this? But na me, initially I didn't think Kenya would be mentioned anyway, but I'm just seeing stuff. Kenya's being mentioned, Kenya's being mentioned, Kenya's on the, of course they're discussing it casually, but were Kenyans involved in this entire mess? As in, I genuinely want to know. Then kuna mwingine email ingine nimeona wanasema ati wao wanaogopa kukulwa na Masai, wengine wanaogopa kuatakiwa na pirate Somalis. As in, were we involved?
Hii ni mara ya pili sasa nafanya hii video. Kuna email nyingine kutoka hiyo Epstein file inaongelelea like this guy anasema anataka ameanza kupeana madawa kufanya wavulana wakuwe wasichana na wasichana wakuwe wavulana, yani kubadilisha hormones zao. And personally like mimi hii imenishtua sana kwa sababu hii maneno ya LGBTQ imekuwa inazidi sana. Mimi nilikuwa nafikiria ni hawa watu like wana promote yani hawa wazungu, but in reality I think kuna something more sinister. Anyway, hebu tupitie hiyo email pamoja. So huyu jamaa anaitwa Robert Trivers. This was in 2018. Subject inasema trans. It is very simple. I will compare male to female with female to male. With greater molecular control over development, we are increasingly capable of producing novel phenotypes, more feminine men by blocking testosterone receptors or castration. Mi kenye nishangaza ni hizi madawa wanakuwa wakipatia watu namna gani? And at the same time increasing estrogen production. The one blocks male features, the second encourages female features. Na nafikiri hawa watu wenye wanapatiwa hizi madawa hawana habari. More masculine women, heavy testosterone dosage, incredible external effects, heavily bearded men, you will never guess they had a female bone in their body. Anyway, okay. There's one part nataka, okay, you guys can just pause and then read the rest pole pole, cause kuna vitu zingine sitaki kuzisema. Huko chini sasa amesema ati BTW, we are now pushing intervention early. So you notice your 3-year-old son has trans tendencies. So now you intervene with hormones. I would be frightened to do that, but who knows? Kumaanisha mtoto akiwa mdogo ndo wanamwanzishia hiyo kumpatia hizo hormones ama ni nini, like wanapunguza testosterone, wanamwongezea estrogen, mtoto akuwe kama msichana msichana, na baadaye mzazi afikirie huyu anataka kuwa msichana. But this is the thing, najua hii haitatendeka in African countries. Hakuna mzazi naona atapatia mtoto wake hormone therapy kumfanya akuwe ati msichana kwa sababu anasikia kama msichana, but ni kitu ilikuwa inazidi huko majuu. So now we know mahali inaanzia.
Inaanzia mtoto akiwa mdogo, wanamuongezea hormone ya wanawake na mtoto anaanza kukua kama msichana msichana. Kile ambacho inanishangaza ni hao kwanza wana concentrate more on kufanya mwanaume akuwe msichana, hawataki mwanamke akuwe mwanaume. Like they find that from the email nimeona ni kama how they find that disgusting, because wanasema it's not appealing, ama walikuwa wanatukana, basically walikuwa wanatukana wanawake. That's the thing, like hawapendi wanawake. So what do you guys think? Like, are we safe in Africa? That's the question nataka kuuliza. Sisi tuko salama? Ama hii maneno vile imeongezeka sana, tunaona vijana wanapaka makeup. I mean, I get it. Kuna like there's like kuna wale wenye Mungu amewaumba tu, yani feminine, that is something that I believe, but also the reality is wanakuongezea madawa. So which is which? I'm honestly just scared at this point. I'm really scared at this point. And thank God, like thank God, nakumbuka ile wakati Uhuru alikuwa president, when he was sworn, I think he was interviewed by CNN. Swali ya kwanza alimuuliza maneno LGBTQ, are you going to allow it? Akasema we have more problems. The same question akamuuliza Ruto. So hii ni agenda wanapush sana in the African community. And I'm not saying that hatuna, like we don't already have people who are homosexual. That is something enye iko. We don't, we already also do have feminine men. Mungu amewaumba hivyo 100%. Like I believe that. But kenye mimi na like sitaki is intervening with medicine or injecting hormones kwa watoto wetu na sisi hatuna habari. People have a right to choose. We are all independent human beings. Ukitaka kuwa mwanamke just because you chose it, up to you. But if it's forced on you bila ruhusa yako, ukiwa mtoto mdogo unapatiwa madawa na hujakubali, mzazi wako hajakubali. So you guys tell me, what do you guys think? Are we safe?
My people, hii ni mwecheche landing myself on another Epstein file about Africa. Hii ni ngumu ngori. These people are trying to do their very best on how they can transform men to women and women to men so that they can stop these people from bearing kids. They're busy trying on how to depopulate the population of Africa. Na sisi wa Kenya, since you're notorious, first one to sign deals from the United States, sisi tutakuja kujipata kubaya. Nikikumbuka Kenya ndio ilisign ya kwanza the GMO deal na Gates. Kenya ndio ilisign ya kwanza across the continent of Africa the 8-year contraceptive deal, na Kenya ndio ilikuwa ya kwanza kusign hii deal ya Global Health Strategy hii yenye Ruto alienda US ya kusell the data health record ya wananchi wake, but it was halted in court. Alafu nikaland myself on this Epstein file, this email. Tuangalie wote. You can pause and read. It's about trans. These people realized that transforming a man to a woman, it's very easy. But transforming a woman to a man, it's very complex. But they were to do it. Sasa nyinyi mnafikiria data record yenu kuuzwa US bila jasho yoyote, mutakuja kushangaa. Alafu kuna email ingine na wapostia ingine mwecheche. These people said they could advance your hospitals and even build clinical hospitals at the nini rural areas. Alafu mimi najipata kwa hii email nataka kuwapostia hapa next. Vya bure vitawauma na vitawamaliza. Wakenya wa Afrika, these puppet leaders will once land us to the worst place. Ndo hiyo documentary on new clinical centers. Pause and read ama save the video. Yes. Mutatumiwa kama lab rats na guinea pigs. Ha. Kwani si government zingine zilipewa pesa? Kwani nini mutakuja kuumia na hii ukabila yenu? Mimi nina preachingi hapa so that you people could wake up. Alafu kama hujajipata kwa page ya Nicki Minaj huko X, jamani, what is this? Hey. Hey, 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 huko hata mimi nimesikia tu kuchoka. Anyway, endeni mujione. Mimi nimechoka na hizi tweets jamani. Ah, aluta.
Wacha niwaweke moja because you're my biggest fans, so that you can go there and check them well and read even the comments so that you can understand how this world is, how dark it is.